Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtazamaji wa Global TV, labda ulikuwa umedhani kwamba kutokana na mvua hii basi mashabiki wa soka watashindwa kufika uwanjani. Nikwambie si hivyo, la hasha. Mashabiki wamejitokeza kwa wingi kweli kweli ndani ya dimba la Benjamin MKAPA. Sio mashabiki wa Simba pekee ambao ni wenyeji wa mchezo huo, hata watani zao Young African Sports Club wamefika hapa na kuendelea kujisajili na kununua tiketi kwa ajili ya kutazama mchezo huu, mchezo ambao una historia ya kipekee toka enzi na enzi, mchezo ambao umekuwa ukiiteka Dar es Salaam na viunga vyake, mchezo ambao umekuwa ukiisimamisha Tanzania kwa hisia kubwa. Nikwambie tu leo hata mikoani Mwanza, Arusha, Dodoma na sehemu nyingine nyingi za nchi nikimaanisha Simiyu, Katavi, basi jambo ni moja tu. Mchana wa leo saa 11 jioni watu wote wametulia, especially mashabiki wa soka wakisubiri kandanda hii. Na hata wale ambao sio mashabiki wa soka, basi nikwambie siku ya leo watakuwa wakisikiliza vile vifijo, nderemo na vilio vya mashabiki hawa. Yaani leo nchi ina jambo moja tu, na jambo hilo ni DERBY ya Kariakoo. Dabi hii ambayo mashabiki wengi hupenda kuita kwamba mshindi ndo bingwa, ama mshindi hata kama hatakuwa bingwa basi yeye tayari kashashinda. Na nikwambie tu klabu hizi zinapenda sana kupimana nguvu katika dabi hii ya Kariakoo. Nikwambie tu kwamba misimu mbalimbali wamekutana wakiwa wamechoka, pengine mmoja akawa na nguvu, mwingine akiwa dhaifu. Basi msimu huu ni tofauti kabisa. Msimu huu ni tofauti kabisa. Yaani msimu huu basi ukija umechoka mwenzako ana nguvu, lakini msimu huu ni vinginevyo tofauti kabisa kutokana na wote wana nguvu. Nikwambie kwamba Simba ametoka kushiriki African Football League na ametoka sare ugenini na nyumbani na Al Ahly, klabu kubwa na bora Afrika, namba moja Afrika nzima, na inashindana na michuano mbalimbali ya kimataifa ikiwemo klabu bingwa ya dunia. Simba hii hii imetoka sare na Al Hilal hapa nyumbani katika dimba la Benjamin MKAPA na kwenda kucheza ugenini kwa sare ya 1-1, na bao la ugenini likifungwa na Sadio Kanouté maarufu Putin. Nikwambie si hivyo tu, hawajaishia hapo. Timu zote mbili zimeweza kufanikiwa kufuzu hatua ya makundi na kuingia katika hatua ya makundi CAF Champions League ama ligi ya mabingwa Afrika. Na nikwambie tu hawajakutana na vibonde, bali wote wamekutana na miamba imara. Young African amekutana na Al Ahly, mpinzani wa Simba aliyepita hivi punde, Madiama ya kule Ghana. Na si huyo tu, amekutana na klabu nyingine nyingi kongwe na kubwa kweli kweli. Simba Sports Club naye hakuwa bure tu, naye ameondoka na kwenda katika hatua ya makundi ya kukutana na miamba kweli kweli ya soka, Wydad Casablanca, Jwaneng Galaxy na ASEC Mimosas, miamba hiyo ambayo amechuana nao mara kadha wa kadha na kuitoa jasho kweli kweli katika dimba hili la Benjamin MKAPA. Nikwambie tu dimba hili ndo dimba ambalo vigogo kibao vimeondoka vikilia, ikiwemo Kaizer Chiefs na alifungwa goli 3 hapa akiwa na faida ya kumfunga Simba Sports Club kule South Africa goli 4-0, na hapa akampa faida Kaizer Chiefs, lakini Kaizer Chiefs hakuondoka mnyonge, aliondoka minama, amechutama, maji yamefika shingoni. Na dimba hili hili ndo US Monastir waliondoka hapa wakiwa hawaamini macho yao, na Young African akiongoza kundi msimu uliopita kombe la shirikisho Afrika. Hili hili dimba ndo lilipigwa fainali ya kombe la shirikisho Afrika hapa nyumbani katika dimba la Benjamin MKAPA, Young African akicheza na USM Alger ama US Alger ya kule Algeria. Na leo ndo tunakwenda kushuhudia DERBY hii kongwe kweli kweli. Wakati wa nyuma kidogo nilikuwa napenda sana kuzungumza na mwalimu marehemu mzee Alex Kashasha, na nadhani umemisi kweli kweli. Leo ungependa kusikia vitu mbalimbali, ladha kadha wa kadha kutoka kwake akituambia yale yote yanayojiri. Lakini si haba, mashabiki wamejitokeza na tambo za wasemaji wa timu zote mbili zipo, nikimaanisha Simba Sports Club wanaye Ahmed Ali, Young Africa Sports Club wanaye Ali Kamwe, na wote wawili wamejidhatiti kweli kweli na kuhakikisha kwamba mchezo huu unakwenda si kuwa tu mchezo bali kuweka historia, nikimaanisha kwamba Ali Kamwe atajinasibu na historia na Ahmed Ali naye atajinasibu kwa historia hii. Ndani ya uwanja hali ni nzuri, shwari, mvua zimepungua kidogo, tunasubiri kandanda safi. Watu wa soka leo kwetu ni sikukuu, kwetu ni sherehe. Usiniulize Esther Msofe atakuwa timu gani.
We niulize, atakuletea mahojiano mazuri baadaye, atakuletea picha nzuri baadaye, atakuwa imara kweli kweli. Maana wanasema kila mpenda soka basi ana timu yake, japo hupenda kuificha ficha kwa kigezo kuwa eti ni mwandishi. La hasha. Tutafahamu mengi hapo baadaye yanayojiri. Basi nikwambie tu kule nje mashabiki wamejaa na upendo kweli kweli. Ukimwona shabiki wa Simba mbele, nyuma yuko shabiki wa Yanga. Ukimwona shabiki wa Yanga yuko mbele, basi nyuma yupo shabiki wa Simba, na wanaongozana, wanacheka. Lakini baadaye dakika 90 zikishamalizika, basi utashangaa kila mmoja akienda zake, mwingine akicheka, mwingine akinuna, na pengine matokeo yakiwa sare ama suluhu, basi huondoka kila mmoja akisema ah, bana, ile ingekuwa penati.
Bima Pub, urahisi wa maisha.